Kulikuwa na kipofu huko Yeriko. Yesu katika safari zake za kupita kuhubiri anakutana na mtu anamwambia Yesu, Yesu unirehemu, unihurumie, unisaidie. Na huyu maisha yake, kipato chake kutegemea kutandika kitambaa na watu basi wanamtupia fedha ndogo ndogo, anaweza kujikimu. Fanya leo pata kula mpaka kesho, kesho anarudi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo alipata maisha yake kwa kupata kidogo kidogo katika mazingira magumu, kwa sababu alikuwa kipofu. Yesu anapokutana naye anamuuliza, nikufanyie nini? Nipate kuona. Na Yesu kweli akamponya, akapata kuona. Sasa Injili haisemi, lakini mimi kibinadamu nafikiri hata ile nguo aliyokuwa anatandika chini ya kuombaomba ile aliachana nayo, kwamba huu hapa mtaji mdogo, napoteza muda. Mimi sasa naona nakwenda kulima, nakwenda kufanya kazi gani, sio? Kwa hiyo Yesu alimsaidia huyu kufanya hija ya kiuchumi, kutoka kutegemea kuombaomba 200 200, sasa anaona, anakwenda kupiga kazi akajitegemea. Na baada ya kuponywa pale pale alianza kuambatana na Yesu na kumsifu Mungu. Sasa alikuwa anaweza kufanya kazi mbalimbali na hata kumsifu Mungu. Kwa hiyo alisaidiwa kufanya hija ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapofanya hija hii, mimi nipo bega kwa bega pamoja na nyinyi pia, tusaidiane kufanya hija ya pesa madafu, pesa 200 200, kwamba tutakapotoka basi tuwe na nguvu ya kwenda kupambana na maisha yetu kiuchumi. Jana kufika mpaka hapa, tena wengine wanatoka Nachingwea, zaidi ya Nachingwea, na yafahamu mazingira yale. Wengine Namupa, nilisoma Namupa, au wengine watu wa barabarani Lindi, Nyangao, Ruangwa nao. Subhana wa ta'ala, Allahu akbar, anasema Ruangwa. Nilikwenda kwa kufungisha ndoa ya classmate wangu, maana amenikumbusha. Okay, kwa hiyo kujikusanya, kufanya ile michango, nauli na mengine yote kumudu haikuwa issue rahisi, sio? Sasa tunatakiwa basi kufanya pia hija ya kiuchumi, kuona namna kila mmoja anaweza akajiboost namna gani, ili basi pesa madafu, pesa madafu iwepo. Nyingine ndogo tumeona basi ni hija ya kiimani, hija ya kiimani, na hiyo ndio baba paroko wetu hapa pamoja na mkurugenzi wetu ametusaidia upande wa shukrani, sadaka na nini za namna hiyo. Ile pia ni namna moja ya hija ya kiimani. Kumbe tupo pia kufanya hija ndogo ya kiimani. Na hapo nisiwacheleweshe, nitaeleza tu kisa chenyewe. Petro alimuona Yesu anatembea kwenye maji, kwenye bahari. Akamwambia, ikiwa ni wewe mwana wa Mungu, niamuru na mimi nitembee juu ya maji nije kwako. Yaani wewe unavyotembea moja mbili juu ya maji, niamuru na mimi nije kwako. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea. Kwa vyovyote, kama alimwambia niamuru nije kwako, na baadaye Yesu akamwambia njoo, hawakuwa pamoja, sio? Mwingine labda alikuwepo hapa, mwingine kule. Kwa hiyo kulikuwa na kaumbali. Na Petro kweli alianza kutembea. Maji jamani, tunaoifahamu bahari, kule kuna swala la kuogelea, sio kutembea. Yaani ukitembea hivi utazama, sio? Kuogelea inawezekana kwa sababu si unalala hivi na maji yanatoa kama pressure fulani na kusaidia, hata ndio maana unaweza hata kupiga makasi yako ya miguuni, lakini unalala hivi, utembee, sio? Yesu alikuwa anatembea na ni ta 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 ta. Na Petro akaona, ikiwa ni wewe niamuru na mimi nije. Na Yesu akamwambia njoo. Jambo lile lilihitaji imani kubwa. Na Yesu alikuwa ametoka kusali mlimani, amegonga sala kule juu, ameunganika na Mungu, anawafuata kuja kuwasaidia, anatembea kwenye maji. Petro alikuwepo kuwepo tu, hana imani yoyote. Sasa alipoambiwa njoo, akaanza kutembea.
Zama na kupiga yowe hapa sasa, hiki kifo anapiga yowe, niokoe. Na mimi ninapomwelewa Petro, mtu wa kimbelembele, mtu wa nguvu, aligumia kweli kweli, alipiga yowe kweli kweli la nguvu la mwanaume wa Kiyahudi, kwamba hapa mimi basi hakuna pa kujishikilia, hakuna hiki kifo. Tungesoma tungesikia Yesu akamshika mkono akamuinua, sio? Yaani Petro alianza kutembea kumfuata Yesu kule, alipopiga yowe na kulia, mara Yesu yuko hapa hapa akamshika mkono akamuinua, sio? Hii ilikuwa ni hija ya kiimani, kwamba wewe Petro, mambo ya namna hii inatakiwa imani, sio masiala masiala. Na zaidi kwamba unajua katika maisha yetu tunaweza kufikiri Yesu yuko mbali na sisi, sio? Tuna shida hii tunamlilia, yani tunaona yuko mbali, kumbe yupo tu na sisi, ila tukifanya kwa imani kweli anatusaidia. Hapa Petro, Yesu alikuwa pale pale, Petro anazama anamuona, njoo, kumbe yuko pale pale, ila kwa macho ya kibinadamu alimuona Yesu kama yupo, lakini Yesu alipoamua kumuonyesha basi pale pale akamshika tu mkono aka. Kwa hiyo alimsaidia Petro kukua kiimani. Kumbe katika hoja hii au mada hii ya malezi na mmomonyoko wa maadili, basi tusaidie pia kukua kiimani, kukua kimaadili yenyewe na pia kukua kiuchumi. Sasa tuje kwenye mada yenyewe. Malezi ni nini? Kwa kweli malezi ni kazi maalum. Malezi ni kazi maalum. Kwani kazi ni kazi maalum ya kumwezesha na kumuongoza binadamu amudu maisha yake, ayatawale mazingira yake na atatue changamoto zinazomkabili. Kwa hiyo amudu maisha yake, atatue changamoto zinazomkabili. Na nilipokuwa mdogo, baba yangu mzazi alikuwa anafanya kazi Mbinga. Sasa na tulikuwa tumetokea Morogoro. Fika kule kapelekwa kwa bibi upande wa mama kijijini huko. Funza wenyewe sio waumu miaka ile, funza wenyewe sio waumu. Siku ya pili tu miguuni mnawasha, mnauma. Nashangaa watoto wenzangu wanadunda tu. Kwa kama darasa la 4 la 5 hivi. Nilipowauliza hao ni funza, hata namna ya kuwatoa siwajui. Wakaanza kunifundisha kuchonga vijiti, alafu kuwatoa na kutia mafuta ya taa. Yaani dawa ilikuwa mafuta ya taa enzi hizo. Watoto kule walikuwa hawana shida, wameshazoea kwanza maumivu yale, alafu wamezoea namna ya kutibu, sio? Na maisha yanaendelea. Kumbe kwa tatizo lile mimi mazingira yale nitakiwa niamudu sasa, ndio nipo huku, hali ndio hii, tunafanyaje? Sio? Nilienda kusoma Namupa na nimefurahi hapa kusikia watu wa Namupa, nitaka nione naye baadaye kesho. Sasa baada ya mada hii nimekamatwa. Nilisoma Namupa miaka 7, Namupa hii, Namupa ya miima hii. Fika kule pre-form 1, kunguni wenyewe sio waumu. Wanauma na wanawasha, haiwezekani. Miaka 7 hapa. Kumbe ndio walichokuwa wanafanya enzi hizo. Magodoro watakayolalia pre-form 1. Form 1 walitakiwa wao wanayatunza store maalum, wayapulizie dawa na nini waweke. Hawafanyi. Natunza tu yao na wengine. Kwa hiyo mkija pre-form 1 ndio mnakutana na magodoro kunguni wamezaliana miezi miwili ya likizo. Sasa ukipewa baba shughuli yenyewe. Sema sasa inabidi jamani ndio inatakiwaje kuchemsha maji, kutia, kupuliza dawa, kufanyaje. Kwa hiyo kukabiliana na mazingira yale, hii nayo ilikuwa ni sehemu ya malezi, kwamba kwa kule mwanzoni basi tulielekezwa hivi. Kwa hiyo malezi basi yamsaidie mwanadamu kuyamudu maisha, pia kuweza kutatua changamoto katika mazingira yake. Kipengele kinachoonyesha aina za malezi. Hapa mimi nikitazama naona wengine bado wapo kwenye sekondari, si?
Hawa wapo Ila wapo ambao hawana wachumba. Wapo ambao hawana wachumba, yaani wa kiume na wa kike hawana, na wanakaa kwa wazazi wao, sio? Sasa hao malezi kwa wao ni yanatoka sana sana kwa wazazi au ndugu na jamaa wanaoishi nao. Alafu wapo wachumba, sio? Na hapa mimi naongelea wachumba wanaoishi pamoja wale, sio mwingine Kiwa mwingine Rwango. Huku mimi silali, unautwaga ugali vizuri tu. Unaona wachumba wa namna hiyo. Hawa ni kama vijana wa kati. Nafikiri hawa ni kama vijana wa kati, kwamba ndio wanaanza maisha ya pamoja, ni kama vijana wa kati. Alafu wapo ambao wana ndoa kabisa. Hawa mimi nasema ni vijana wakubwa. Vijana wakubwa. Sasa tunapo kwenye hii mada ya malezi, kuna wale ambao wanaokaa nyumbani, hawa wanategemea zaidi wazazi. Bado pia wanategemea wazazi, ndugu na jamaa, sio? Lakini hawa wengine ambao wana ndoa na nini, hawa wanajiongoza wenyewe, sio? Kwa hiyo malezi ya hawa ni kujiongoza wenyewe, na malezi ya namna hiyo sana sana yanawategemea wenyewe, ni malezi endelevu. Kwa hiyo hapa tumechanganyika walau watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna malezi ya awali kwa hao, kwa mfano ambao wanakaa bado na wazazi, kuna hawa wachumba hawa, na kuna wale ambao basi wachumba ndio, lakini pengine wamefunga na ndoa, wanaishi pamoja, wale ni malezi endelevu. Sisi kwetu kama Wakristo, pamoja na aina hizi za malezi au watu aina hiyo, hatushughuliki na mwili tu, pamoja na roho. Kwa hiyo malezi ni shughuli ya mwili na roho, yaani kimwili huyu awe sawasawa katika nyanja zote, na kiroho huyu awe sawasawa katika nyanja zote. Vijana mnatumiaga vichungu. Labda mimi nimuulize Yesu, eti Yesu, hawa vijana waliokutanika parokia Kipatimu wanatumiaga vichungu hawa? Pombe kalikali za siku hizi hizi. Watu jamani, vitamu vile. Kuna King Max, kuna Sungura, kuna Burudani, kuna Valu, Keivanti. Vile jamani si vichungu kijumla. Sasa mwingine anasema double kick, double punch. Mwingine anasema epo. Sasa vile ni kweli vinasaidia, lakini nafaa kutazama kiasi, sawa, kiasi na hata mara ngapi unakunywa. Kiasi na hata mara ngapi unakunywa. Unaweza ukazulika mwili wako kimalezi na ikakuletea shida kimalezi au kimaadili. Siku hizi kuna shida kubwa, na mimi nishafanya utafiti, wanaume wengi hawana nguvu za kiume. Hilo ni tatizo la kimalezi limepelekea huko, wanasema vyakula na wale wa bodaboda. Mimi jamani nimeendesha pikipiki miaka 12. Kwa hiyo naijua vizuri pikipiki vizuri tu. Tanki lile petroli yale si iko hapa mbele, na ufunguo hapa sio kutia kwenye tanki hapa. Petroli ile hapa napo inaleta matatizo hapa. Mvuke wa petroli hasa siku za joto zile na nini, mvuke wa petroli. Jumlisha vichungu hivyo. Ningepata mada maalum ningeeleza. Unaona, kwa hiyo kimalezi vichungu hivyo tumieni kwa kiasi na si mara kwa mara, na energy drink, aina zote za energy drink. Kwa sababu huko mbele sasa habari ya ndoa itakuwaje? Jogoo kuruka, sijui kuvuka mtungi itakuwaje? Kwa hiyo ni issue ya kimalezi. Kwa hiyo kimwili na yako mambo mengine ya mwili, lakini Ni shida. Na hapo mambo mengine ya kiroho. Kwa hiyo malezi yanashughulika na mwili na roho ya